Ya, ni wakati mwingine tena tunakutana wasaa mzuri kama huu hapa. Mimi ni wako Brother FM, niko hapa kwa ajili yako wewe unayenitazama hivi sasa, shabiki wa Voicefm na unayependa kufuatilia mambo ya uimbaji, hasa wale watu wenye talenti zao wanaopenda kuimba lakini wanashindwa wapi kwa pa kuanzia ili waweze kufaulu kuimba. Na unapouliza wale ambao tayari wamewatangulia katika uwezo wa kuimba, wanaambiwa tu fanya mazoezi. Sasa hajui ni mazoezi gani anatakiwa kufanya, na wao pia kutoa kodi ambazo zinaweza zikawasaidia hao ambao wako chini waweze kunyanyuka katika huduma ya uimbaji, huwa hawazitoi. Ila ukiwauliza, bwana, ni jinsi gani wewe umefanikiwa kuimba vizuri namna hii, atakwambia tu ni mazoezi, lakini hakwambii mazoezi gani. Sasa leo nataka nikwambie kitu kizuri kabisa ambacho kitakusaidia. Unaweza ukawa umeambiwa sana fanya mazoezi, lakini pengine unafanya mazoezi ila hautambui ni mazoezi gani ambayo yatafanya uweze kuwa vizuri katika namna ya uimbaji wako. Lakini sana zingatia vitu vingi ambavyo vinaifanya sauti yako pia iweze kuwa down, sauti yako isiweze kuwa na quality nzuri au usikivu mzuri. Unajua uimbaji ni burudani ya ambao ndani yake umebeba message ya kitu fulani, aidha kiwe ni kibaya au kizuri, au kiwe cha injili au sio cha injili. Kwa hiyo ndani yake uimbaji umebeba kitu, ni message, ila uimbaji ni burudani. Kwa hiyo tunapata burudani, lakini pia ndani ya burudani tunapata message. Kwa hiyo mwimbaji unaisikia ndani wito wa kuimba. Jaribu kufuatilia mazoezi katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi dunia iko kiganjani, unaweza ukajifunza kupitia mitandao, sio mpaka uende ukamwone labda mtu fulani ambaye kwa sababu ameshatoboa na nini. No, kwanza pia kutoboa ni kibali kimojawapo. Kwa hiyo unaweza ukaimba vizuri, lakini pia usitoboe. Yeah. Sasa watu wanaimba nyimbo za Injili, kutoboa, ukiona umetoboa ujue Mungu amehusika na amehitaji wewe wakati huo sasa uwafikie watu wengi. Kwa hiyo unaweza kuwa na sauti nzuri lakini usiwe na kibali kwa watu au usitoboe. Lakini mwingine anaweza kuwa na sauti ya kawaida kabisa lakini akatoboa. Linganisha waimbaji wanaimba vizuri, wengine wanaimba live record lakini hawajatoboa. Lakini kuna waimbaji wanaimba tu zile nyimbo za studio kurekodi single single zile na wanatoboa na wanakuwa na uchumi mzuri tu wa kimaisha. Mungu anawasaidia. Lakini ndani yake wamebeba message, na message zenyewe sio kwamba ni namna gani, ni zile zile ambazo kila siku tunazisikia. Lakini ndani yake Mungu ameweka connection na wale watu wahusika ambao Mungu amewakusudia, na aliye kusudi ambalo kaliweka ndani ya yule mtu liweze kuwafikia kwa wakati huo, pengine ndio kusudi lake. So usije ukaona unahangaika sana kuweza kutafuta kutoboa kwa sababu ya